Tajiri aliyeifufua Yanga, tajiri anayempa wakati mgumu Mo Dewji na Simba yake, tajiri ambaye anasemekana kuwa anauza magodoro, lakini ni tajiri anayeisumbua sana Simba Sports Club. Ameleta simanzi Simba, na pengine Simba Sports Club wanajiuliza uliza kwa miaka 2 hii mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Yanga ambao wako nusu fainali wapo nchini South Africa wakijiandaa na mechi yao ya marudiano ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tajiri anayeiongoza Yanga kwa sasa GSM ametua South Africa kuongeza nguvu, wanahitaji matokeo kwa hali na mali. Kifupi unaweza kusema Yanga nzima ipo nchini Afrika ya Kusini baada ya kuwasili kwa mfadhili wao mdhamini pia Ghalib Said Muhammad GSM akiungana na viongozi wa juu wa klabu hiyo. GSM amewasili leo akiungana na rais wa Yanga Hersi Said Engineer na makamu wake Arafat Haji ambao walitangulia na timu hiyo. Viongozi wengine waliotangulia pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ni Munir Said, Alexander Ngai na Yanga Makaga ambaye aliwasili naye hii leo. Afisa mtendaji mkuu Andre Mtine na mjumbe wa kamati ya mashindano Mustafa Himba na wapo hapa Afrika ya Kusini. Mbali na viongozi hao, wapo wadau wengine wa Yanga wameendelea kuwasili kuongeza hamasa kwenye kambi yao. Arafat Himba, Muniri Ngai na Mtine ndio viongozi waliotangulia kwenye kambi ya timu hiyo, huku wengine wakibaki jijini Johannesburg wakitarajiwa kuwasili mjini Rustenburg kesho, ambako ndiko timu hiyo imejikita na imeweka kambi yake. Yanga itacheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Mei 17 mwaka huu dhidi ya wenyeji wao Marumo Gallants utakaoamua nani atinge fainali, huku Yanga wakiwa na faida ya ushindi wa mabao 2-0 walioupata jijini Dar es Salaam wiki iliyopita. Wewe unatoa mtazamo gani? Hebu tupa karata yako hapo kwenye comments. Yanga au Marumo Gallants hiyo kesho.